Na hatimaye ni habari za biashara na uchumi, ambapo baadhi ya wananchi wakiwemo wafanyabiashara wa mazao mbalimbali jijini Mbeya wameiomba serikali kudhibiti biashara ya mazao ya chakula nje ya nchi, hatua ambayo itasaidia kupunguza mfumuko wa bei za vyakula. Wamesema kwa sasa bei za vyakula kutoka kwa wakulima mashambani zimepanda tofauti na ilivyokuwa miezi michache iliyopita, hali ambayo inachangiwa na uuzaji wa mazao hayo nje ya nchi. Amina Saidi kutoka Mbeya ndiye mwenye taarifa zaidi.
Mwaka huu mazao yalikuwa machache, mazao porini yalikuwa machache, ndio maana bei zilianza juu.
Mazao yaliyopanda bei ni pamoja na nyanya na mchele ambao sasa unauzwa kati ya shilingi 34,000 na 40,000 kwa debe la ujazo wa kilogramu 20, mahindi kutoka shilingi 8,000 mpaka shilingi 12,000 na viazi mviringo ambavyo kwa sasa vinauzwa shilingi 10,000 badala ya shilingi 7,500 ya awali kwa debe. Baadhi ya wafanyabiashara waliozungumza na Star TV wamesema kupanda kwa bei ya vyakula mashambani kumechangia ongezeko la bei ya vyakula mijini, na hii inatokana na wafanyabiashara kufidia gharama za usafirishaji.
Vijijini mpunga upatikana, na ndio maana na sisi kutoka kule tunachukua bei kubwa, tunapandisha na sisi hapa bei ili tupate kidogo angalau maslahi.
Wao wamebakiza kwa ajili wakati wa maandalizi ya kilimo, huwa wanatoa wakati wa kilimo. Watakapokuwa wanaanza na maana wanatoa, inaweza kayumba tena bei kidogo.
Wamefungia mipunga, wanasema mpaka mvua zinyeshe ndipo watafanya nini, watatoa mipunga. Sasa mvua zinanyesha huko vijijini kule hazinyeshi.
Umeme labda sasa hivi kwa sababu watu wako kwenye pilika pilika za kujiandaa kwenda shambani, ndio maana unakuta kama wateja wamepungua, lakini wateja wapo, tunapata.
Tatizo la kupatikana kwa kiwango kidogo cha mazao mijini halijawaathiri wafanyabiashara na walaji pekee, bali hata wabeba mizigo maarufu kama makuli katika masoko mbalimbali ya jiji la Mbeya.
Kazi zinapungua sana miezi kama hii, lakini wanachokizungumzia kwamba hali ya mvua imekuwa sio nzuri. Kwa mvua mpunga huu maana tunakula mpunga wa mwaka jana kuja mwaka kuendelea mwaka huu. Kwa hiyo sasa hali ya mvua mwaka jana ilikuwa tofauti, na ndio maana tunatuathiri sana kutokana na hali ya mvua.
Julius Ngalawa ni katibu wa miliki wa mashine za kukobolea mpunga katika soko la Sido jijini Mbeya. Yeye anasema tatizo hilo limechangiwa na mabadiliko ya hali ya hewa ambapo mavuno katika msimu uliopita hayakuwa mazuri, tatizo la mgao na kukatika katika kwa umeme ambapo mazao na nafaka hayakobolewi katika utaratibu uliozoeleka, na mwisho ni wakulima kuficha mazao yao kwa lengo la kuyaongezea thamani katika siku za baadaye.
Kwa hiyo sasa hivi kidogo mgao ule umepungua, kwa hiyo kasi ya ukoboaji imekuwa ni kubwa zaidi kuliko kasi ya mzigo unaoingia sokoni. Kwa hiyo inapelekea sasa mchele kupanda bei, kwa sababu saa ingine unakuta mashine hazina mchele. Kwa hiyo mchele utakao kuwepo pale ndani mashineni utauzwa kwa bei ya juu, lakini kama kasi ya mzigo ingekuwa inaingia kwa kasi kubwa, bei ya mchele ingekuwa nani chini kidogo.
Mahindi na mchele unaoliwa jijini Mbeya unazalishwa kutoka katika maeneo ya wilaya za Momba, Mbozi, Kyela na Mbarali, wakati viazi vinatoka kwa wingi katika wilaya ya Rungwe. Amina Saidi, Star TV.